Za uchaguzi wa serikali za mitaa. Kila ulipoona nimeweka huu wino wa kijani huu, maana yake hapo pana kasoro, hapo pana dosari, jambo ambalo naamini kama tukiingia katika uchaguzi wa serikali za mitaa na kanuni hizi, wapiga kura wengi watakosa haki zao na vyama vingi vitapatwa na matatizo ya kuwekwa pingamizi kwa wagombea wake bila ya kujitambua, na wataondolewa kwa makundi. Na haki ya kushiriki katika uchaguzi wowote katika nchi. Pamoja na maandalizi yote kilionayo chama ya kukabili uchaguzi huo, lakini naomba ni draw attention ya watu juu ya mambo yafuatayo. La kwanza, ADC inashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa shingo upande. Shingo upande maana yake nini? Ni kwamba hairidhishwi kwa kiasi cha zaidi ya asilimia 80 na maandalizi ya serikali juu ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Lakini kwa sababu uchaguzi unafanyika, basi chama hakitasusa, kitashiriki. Lakini tunashiriki tukijua maandalizi yaliyoandaliwa ni kwa ajili ya vyama vya upinzani kushindwa. Kwa nini niseme hayo? Mwezi mmoja uliopita, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI, Mheshimiwa Hawa Ghasia, pamoja na viongozi wakuu wa vyama vyote vya siasa nchini, aliwaalika na wadau wengine mbalimbali mjini Morogoro kuzungumzia swala zima la maandalizi ya kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Pamoja na kwamba tulishiriki kutoa mapendekezo mengi katika kikao hiko, Mheshimiwa Hawa Ghasia aliahidi kama kanuni zinazokwenda kutayarishwa hazitaanza kutumika mpaka wadau watakapoitwa tena Morogoro kwa ajili ya kwenda kufanya mapitio ya mwisho na kujiridhisha juu ya yale yaliyoandikwa katika kanuni hizo. Cha kushangaza na kusikitisha ni kwamba Mheshimiwa Waziri hakutekeleza au tunasema amekhalifu miadi aliyoitoa mbele ya wadau hao katika suala zima la kutuita na kwenda kujadili kasoro ziliomo kwenye serikali hizo, kwenye uchaguzi nini, kanuni hizo.